Mheshimiwa Baba,
Mheshimiwa Baba,
tunasema karibu.
kitejo karibu toning'o toning'o elakunoto ilarikok pookin, secretary,
Jisikie huru, uko jisikia huru kabisa. Viongozi wote, sekretari, mjisikie mko nyumbani,
sikie kwamba entoningo kitii ang',
mkae mkiwa mko sawa.
entoton nining ajo ira sawasawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa hivyo na wote ambao wamekuja siku ya leo tunawakaribisha, karibuni kwa jina la Yesu.
Ore pookin oyetuo nepiki aliki ntae enasuju.
Kwa hivyo naomba msichana wetu Mary Ann
Entushukoto naa teng'ida. Linono Enkai nanapita baiki nena sakalalasha. Twende.
Haya,
Na mbasha. Baba, mimi mwimbaji sasa. Nipatie hela kidogo. Mimi ni kijana wako. Ama amesema nanipatia hela. Hebu ruka kidogo mzee. Jump, jump kidogo. Twende basi. Asante sana.
asante
Baba, kitejo ashe oleng' tenkaraki enkitiata
kwa kuvumilia kwetu. Asante maana ulijua tuko kanisani na ukasema nitaenda.
shama tayiolo ajo kitii kanisa.
Your Excellency, sir, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, Her Excellency Mama Martha Karua, all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Meisisi Olaitoriani.
Messi Yesu.
Amen.
Kwa machache, kwa muda mfupi kabisa,
Ore terishata dorrop oleng,
tutahakikisha ya kwamba tutachukua muda mrefu kwa sababu tunafahamu ya kwamba kongamano bado linaendelea.
mikiya erishata amu kiyiolo ajo eton egira entumo aendelea.
So viongozi wetu watachukua muda mfupi kabisa kuhakikisha wametunenea na pia tumewasikiza.
Neeku keya ilarikok lang erishata dorrop airorie yiok nikinining.
Kuna wale wakubwa wangu mimi sitawaita,
Etii irkituak lenyenak lemeipot ninye,
lakini ningependa kuwajulisha kwa wale viongozi ambao wameandamana pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga
kake kiliki intae lelo oiriamariyare Raila Amolo Odinga tenebo mama ang Mama Karua.
na mama wetu Martha Karua. Kisha baadaye wale viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi ambao pia tuko na MCA hapa
Ore lelo arikok otii ene naa kiata MCA naa MCA lolo ayau ninche.
watajulishwa na MCA. Chairman wetu Mheshimiwa Kirinkei ameongea.
Ore chama lenye Kiringai neipot niroro.
Catherine Taraya, tafadhali simama tu, punge mkono mahali popote ulipo.
Catherine Taraya orokiyo tewueji nitii.
Kiongozi wetu wa ODM tumekuja pamoja naye. Tuko na Sheikh Rashid Mzee
Sheikh Rashid Mzee
ambaye pia ni kiongozi wa chama hapa Kajiado.
ne olarikoni sii lena chama tenewueji te Kajiado.
Tuko na mzee Nathan Sinket,
Kiata oltasat Nathan Singet,
Then Nathan, tafadhali mahali popote ulipo.
Ilo Nathan Singet.
Ole Kaeka.
Nikiata Ole Kaika.
Tuko na Andrew Moesha.
Kiata Andrew Moesha.
Ako hapo.
Asanteni.
Itoning'o taa. Your Excellency, our party leader, the people's president, naa olarikoni sii lang lormaasai, Her Excellency Mother, and all protocol observed. Allow me also to acknowledge the leadership of the church led by our beloved bishops. Tunawashukuru sana. Naitambua irkijanani pookin otii ene, naitambua nooyieyio, naitambua loompapa pookin tenkarna Olaitoriani Yesu. Ya kwanza ni kwa nini leo tuko hapa, na tunakushukuru Baba kwa sababu ya kujitolea na kuhakikisha amekuja kuwa na sisi jamii ya Kimasai tunapoomba Mungu. Unajua mambo mengi yaliyokuwa yameongelewa wakati wa siasa, that Mungu ambaye tunaabudu, ambaye tunajua tunamwabudu, kuna watu walikuwa wamedhania kwamba wamehijack huyo Mungu. So we are here to demystify such narratives that Baba, we know him. I've been with him for the last 10 years plus. He loves God and he loves the people of God. Na hiyo ndio sababu ilimfanya akuwe kila wakati hata kura yake ikiibiwa. He has never shed blood. Ama aseme watu wapigane. He always find a way to move on. Kwa sababu ni mtu ambaye anapenda upendo. Ya pili, we know, tunajua Raila Odinga, baba wetu, pahali ameweka jamii ya Kimasai. Niyiololo olosho lang ajo king'ua taa enelakua. As a pastoralist community, we are among the marginalized communities. Ndio unaona barabara saa zingine hatuna, hospitali saa zingine hatuna, stima saa zingine hatuna kwa maboma, maji hakuna, all those things. Kwa sababu tulikuwa tumewekwa page ingine with the regimes. But I just want to thank him leo kwa hii jukwaa na tiatua kanisa, kwa sababu ile wakati alipata serikali yake, na ilikuwa serikali ya nusu mkate. That was the last time the Maa community kuwa na cabinet ministers wawili. That was the last time hii community kuwa na PSS more than 10 in cabinet. Ilikuwa wakati wa mwisho. Mliona now those are what they did to us as a community. So when we interact with him, we know where he has placed us in his heart. Na leo tuko tu hapa kumwombea Mungu. Because any word that he speaks itasikika na hatutaangamizwa. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, tunashukuru kuwa hapa. MCA ameomba dormitory ya hii shule. Mimi najua ni instruction tu tapeana because MP wa hapa ako na CDF, ni wa ODM, governor pia wa hapa ni wako. Kwa hivyo mimi najua tu it's a single instruction na hiyo dormitory itaanza kujengwa mapema. Emesipa nena? Ore ne mwisho, ya mwisho naambia tu sisi kama jamii olosho lang, how we had purposed to work with Raila Odinga, tusisumbuliwe na pesa, Shilingi 8 nikipuo amir olosho lang amu meeta enikipoito. Sorry to say this in the church. Kake kemenare sinye saa zingine nikiro sipat? Yeah. Kelo ake saa zingine nikiro sipat. Ore ena serkali natii tenakata hoo duo netii mheshimiwa ang ene, Mheshimiwa Peris, ni serkali ambayo haijali mwananchi. Haijali mwananchi. Amaa tenakata amu eshomo eilata 200 shillings, neilep pookin toki, nena tokitin taa egira oltasat aarare ajo cost of living. Asanteni. Yeah. Yeah. I want to welcome, aidipa taata enkiguana, poleni, kake kelo ake sii nikiro nairoroi, si ndio? Mera kanisa, poleni. Kake kesidai ake sii enikiro enikidolta amu kisudoroi naa. Ayieu naitoomon our principal, Secretary General, Jubilee Party, Mheshimiwa Kioni, achukulie from hapa. Hii sasa ni level ingine. Thank you, SG.
Bwana Yesu asifiwe. Nichukulie mkono tuwe. Haya, wacha niinulie mkono, maneno hiyo imekwisha, tuingie kwa ingine. Ni hata yote imesahau. Nilikuwa nimejifunza hata salamu yote imeenda, lakini mko wazima. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Tumekuja na tunashukuru, tumekuja tumeandamana na aliyekuwa Prime Minister wa Kenya hii, Raila Amolo Odinga, na tumekuja kwa heshima yake kwa sababu yeye ndiye alialikwa, akatualika, akatuambia tuje na yeye. Na kama vile wale ambao wamekuwa hapa wamesema, mimi naitwa Jeremiah Kioni, mimi ni Secretary General wa Jubilee. Tumekuja na salamu nyingi za wengi ambao kawaida umekuwa mkiwaona na baba, lakini kwa sababu haya mambo yalikuwa kwa haraka hawakuweza kuja nazi. Tuko na salamu za Mheshimiwa Oparanya, gavana wa kule Kakamega, mtazipokea. Tuko na salamu za Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye amekuwa waziri wa defense kwa muda mrefu, mnamjua, sipokeeni. Tuko na salamu za mtu ambaye mwingine mnamjua sana, anaitwa Wajackoyah. Wajackoyah pia tuko na salamu yake. Na wao ni kwa sababu wako pande ile ingine. Tuko na salamu za Mheshimiwa Munya Peter Munya kutoka pande ya Meru. Tuko na salamu za Mheshimiwa Ndiritu Muriithi kutoka pande ya Laikipia. Na sijui kama nimesahau wengine, huenda ikawa nimesahau wengine, lakini yetu ni kwamba tumekuja kushiriki na nyinyi, kusoma na nyinyi, na tuko na wale ambao wako hapa, nitawaita wawasalimie. Lakini hata kabla ya hayo niseme pia niko na salamu ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ambaye amekuwa kiongozi wetu kwa muda mrefu. Na kabla niseme mengi, tumekuja na rafiki wa karibu wa baba. Nataka aseme tu jambo moja, sijui moja ama inue mkono. Anaitwa Kamau Raila. Huyu anaitwa, amekuwa na baba kwa hiyo muda mrefu, asante sana. Na tuko na mwenye atatuanzia hii kipindi kuongea kwa ufupi kwa sababu tunataka kumsikia kutoka kwa baba. Nataka kumuita governor aliyekuwa governor kule pande ya Murang'a. Ni mrefu kama Masai kweli, anaitwa Governor Mwangi wa Iria. Angalia urefu yake, mrefu kweli kweli. Sasa.
Bwana Mungu asifiwe. Bwana Mungu asifiwe. Mimi naitwa Mwangi wa Iria na mimi natoka Murang'a. Na kwa Kimasai Mwangi wa kule ama Mwangi wa maziwa. Kwa hivyo mimi na nyinyi tuna uhusiano kwa sababu nyinyi ni watu wa maziwa. Hiyo nyingine niseme ya kwamba nashukuru kuwa hapa, na I think this is a very special occasion for me, kwa sababu hii ibada yenu ni ibada ya tofauti. Nyinyi ni watu ambao wanashiriki Utamaduni na kanisa. Na I think you are the new volunteers. Ibada ya kesho ni yenu, kwa sababu ibada ikiongozwa na kanisa, kanisa ikikusanyishwa na mambo ya kacha inatengeneza kanisa ya kesho. Kwa hivyo mimi nashukuru kuwa nanyi, na niseme neno moja peke yake. Hii nchi imekuwa na shika mshike hapa na pale, na tumefika wakati wa majadiliano. Kwanza niulize kanisa, msiogope kushiriki katika mambo ya kisiasa, kwa sababu nyinyi ni wapiga kura na hii nchi ni yenu. Nchi bila msingi wa kanisa hakuna nchi. Kwa huo mwaka mmoja, mimi nikisema ukweli, nimeona kama kanisa imeondokea kidogo masuala ya kisiasa. Muwe na ujasiri, kwa sababu kanisa ni ya ukweli. Ukweli wetu utaleta tofauti, lakini mkiweka ukweli wenu, tofauti zetu zitasuluhishwa. Isaya 1 mstari wa 18 inasema, come now and let us reason together. Baba Raila Odinga na William Ruto wametuambia now come and let us reason together, si ndio? Na ndio sababu wameweka meza ya majadiliano. Sisi kama wanaazimio, we believe in reasoning together. Tunaamini na mashauriano, na our commitment in that process is 100%. Kama kanisa, nataka mkemee, hata kama ni marafiki wenu wale ambao wanataka kusambaratisha hiyo mazungumzo, because they are going against Isaiah 1 verse 18. Hatuwezi anza mazungumzo na alafu wengine wetu waanze kusema hiyo kazi ambayo tunafanya ni kazi bure. Na mimi nasema bila kuegemea upande wowote, kwa sababu niko kwa kanisa. Hata kama ni marafiki zetu, hata kama ni wanakanisa, wakisema hivyo, kanisa muamke mseme let us reason together, kwa sababu hatuwezi sema na hii si siasa, hatutaki maandamano, hatutaki mfutano, na pia hatutaki mazungumzo. Basi tunataka shetani, na hiyo hatuwezi kubali. Kwa hivyo mimi namuomba kama kanisa, mshiriki nasi, mweke nchi kwa maombi, na msimame na ile mazungumzo ambayo inaendelea, kwa sababu hiyo ndiyo ambayo italeta uwiano katika taifa la Kenya. Mimi sina mengi, namshukuru, na mimi ningependa kuwa nanyi kila wakati. Ibada yenu ni ya ajabu. Thank you very much.
Asante Gavana wa Elia, na ningetaka kumuita mwenzangu ambaye, lakini kabla niseme yajayo machache tu, ya kwamba mimi pia ni mzee wa kanisa na ninaheshimu kanisa sana, na hapa tumefika kama Wakenya, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ombi langu kwa kanisa ni kuhakikisha hii safari tunaenda, kwa sababu kila wakati tuko katika safari. Safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, safari ya siasa, safari ya biashara, wakati wote tuko katika safari. Na tumekuwa na safari ambayo tumefanya ya kisiasa miaka iliyopita. Kule nimetoka kwa Mlima Kenya, tulikuwa na hiyo safari pia, na tuna usitu wetu. Lakini ningetaka kusema kama mtu ambaye ametoka sehemu ile, Ulimi wetu lazima tuuchunge, usije ukawa ndio unaweka chuki kati ya kabila hili na lile lingine. Sisi viongozi hatuwezi kuwa sisi ndio tunaongea kuambia watu, kama ni sisi ambao tumetoka watu wa Mlima Kenya, unaambiwa nyinyi watu wa Mlima Kenya kaeni hivi, tunaogopa Raila ama huyu si mzuri. Hiyo haina maana hata kidogo. Kila kiongozi ako na uhuru wa kuja mbele ya watu na kujisema. Kwa hivyo unapopatiwa nafasi popote, jiseme, wacha mambo ya wengine. Rais aliyetuacha anaitwa Kibaki. Alikuwa anatuuliza wakati ule walipokuja pamoja wakatengeneza the Grand Coalition Government na former Prime Minister. Na sisi tulikuwa PNU, yeye alikuwa kiongozi wa ODM. Tukipeleka maneno ya chuki kwake alikuwa anatuambia, kama we unafikiria we ni mzuri sana dunia hii kuliko watu wale wengine wote, kwenda simama kwa wao uchaguliwe, alafu kuje tufanye kazi na wao. Lakini kama huwezi kwenda huko uchaguliwe, kubali wale walichaguliwa kule pia ni viongozi, ukae na wao na uongee mambo ya maana ambayo itasaidia Kenya. Mimi simjui former Prime Minister sana, lakini namjua kwa sababu tumekuwa naye kwa serikali hizo tatu, ya Kibaki, ya Uhuru, na hii mambo ya kusema ya kwamba ati handshake. Unajua mambo mengine sitaki niseme hapa, lakini kusema ukweli, wewe kusimama kusema ati handshake ya Raila na Uhuru ndio ilifanya Uhuru asiende kanisani, umewafanya Wakenya kodoo aina gani? How can you hata sina maneno ya kusema hiyo, because it's so irritating. Mtu mzima, Uhuru ni mzee mzima, anajielewa. Huwezi kufanya yeye ni mtoto ya kwamba akisalimia mtu tena unataka kutuambia baba hedi kanisa. Hapa si ni kanisa. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema ya kwamba simjui sana, nyinyi mnamjua zaidi, lakini tangu tuanzie mambo ya 2022 nimemkaribia, na yale ambao tumehubiriwa hapo maneno matatu. Tumeambiwa hope, faith and love. Wacha niwaambie, huyu mzee ako na upendo kwa roho yake sana kwa Kenya hii. Yale maneno amepitia kwa mikono ya wengi, kama hangekuwa na mapenzi ya Kenya hii, hatungekuwa tumekaa hapa leo. Ako na uwezo wa kusema Kenya ichomeke na ichomeke, na amesema tuketi pamoja. Ako na imani. Juzi kulikokuwa na hii migogoro mingi, kumekuwa judges kutoka Afrika wamekuja Kenya, wamekaa na yeye, akaniita tukakaa pale. Walipokuwa wanazungumza na yeye, he was just talking about his faith in the democracy of this country and Africa. Hata hakuongea mambo ya kura ambayo yake iliibiwa ama lingine. Na nikaona kiongozi wa ajabu kwa roho. Wakati huo mgumu bado ako na faith na imani na faith. Sasa ile imebaki ni hope, na tutabeba hizo tatu. Mimi nimesikia mahubiri, tutabeba hizo tatu, zitakuwa zetu tunapoenda hapa mbele, na tunajua Mwenyezi Mungu atatutajalia. That will become our philosophy from here, from the Maa community going into the future, and we will overcome in the name of our Lord Jesus Christ. Kwa hivyo sitaki niseme zaidi ya hayo. Tumekuja kuomba pamoja, tuombee Kenya, tuipende Kenya, penda jirani yako. Huyu jamaa anaitwa majina yake Mzito Jaduong Mera. Huyu nimekuwa nikiwaambia the rules are now, we have also I think 3-4 rules ambao wamekuwa MCAs Mount Kenya. This is becoming the global community in this country. Wako kila pahali na wanachaguliwa kila kona. Na tutaendelea na dunia hiyo. Mmemchagua, endeleeni to embrace everybody. Na mimi nataka kufikisha hapo ili niweze we have the nominated senator wa hapa nimemuona na ninasikia nikishindwa? Elected is nominated. Nasikia nikishindwa kusema ya kwamba hata kama si usimame basi unajua ni aibu pia Kiongozi, I will look mannerless if you are here, and I'm not saying that you are here, because ideally you should be the one receiving us, but I respect your desire for quietness today. But nataka kumuita madam, before that I say that sisi wote tusije tukawekwa ugumu na siasa mpaka tushindwe kwenda pahali tungetaka kwenda. Na kwa hayo machache, I want now to invite the wonderful lady ambaye amepigania Kenya hii na wametembea safari ya Kenya hii, na usidanganywe na mtu yote hapa. Hamna, ni wachache sana ambao wamebaki Kenya hii ambao wamepigania haki ya mnyonge, haki ya mnyonge vile baba amepigania haki ya mnyonge Kenya hii. Na mwingine ambaye amefanya vile vile bila kujali mambo ya kwenda kuumauma ardhi ama vitu vingine hapa na pale ni Mheshimiwa Martha Wangari Karua. Nataka mkaribishe anapokuja kuzungumza nasi ili pia aweze kutuitia baba hapa baadaye. Thank you so much.
Meisisi Yesu. Praise God. Nataka kuacknowledge mabishop wetu wote, kinara wangu People's President Raila Amolo Odinga, viongozi wote wa Azimio tumekuja na wao, na viongozi wote walio hapa. And I want to acknowledge my sister Peris Tobiko ambayo ni nominated senator. Tuko mirengo mbalimbali, lakini sisi sote ni viongozi wa nchi inaitwa Kenya. Nimeangalia hapo, nimeona Inter-Ministries Union. Madhehebu ni mbalimbali, lakini mmekuja pamoja kwa umbrella moja, ndivyo mjadiliane mambo yenu ya kuhubiri. Nasi wanasiasa, katiba yetu inasema Kenya ni republic ambayo ni multi party. Yaani Kenya haiwezi ikawa na chama kimoja. Huko tulitoka. Lazima kuwe na vyama zaidi ya moja. Kwa hivyo kila mtu ajisikie huru mahali umechagua. Chaguo langu ni Azimio. Wewe sikia huru hiyo mahali uko, kila mtu ako na uhuru wa kuwa pande yake. Lakini sisi sote tuwe wa Kenya na tuheshimiane. Mwenzangu amesema, nitaongezea tu kidogo sana. Katika mwili wa binadamu iko sehemu moja ni ulimi, sehemu ndogo tu, lakini inaweza leta utata. Kila mmoja wetu anatakiwa kuchunga yale anatamka. Tuko na ruhusa ya kucriticize. Unaweza shambulia, shambulia kwa njia ya ukweli na facts. Tukishambulia kwa uongo, tutaleta fitina nyingi. Na sio kusema lazima maono yetu iwe sawa, lakini lazima tuwe na heshima, na ndio Waswahili wanasema heshima si utumwa. Tukiwa na heshima, tutakuwa na umoja hata tukiwa na tofauti. Ile kwa kimombo tunaita unity in diversity, unity of purpose. Lakini bila heshima, tukiwa nchi ya wakosa adabu, ya matamshi mbaya, hatuwezi tukawa na umoja. Hata hiyo mazungumzo iko kwa meza, tukiendelea kila mmoja akisimama unakemea mwenzako, unamuita majina, hiyo mazungumzo haiwezi ikamalizika vyema. Lazima kuwe na heshima. Hata kwa hii Inter Ministries Union, mkikosania heshima hamwezi mkatembea barabara moja. Hata kwa kanisa tukikosania heshima hatuwezi tukaenda. Kwa hivyo yangu leo ni kuongeza ya kwamba bila heshima nchi haiwezi ikaendelea. Na wakati wa kampeni nilisema tusipochunga tutakuwa nchi ya wakosa adabu.
Ni sisi tutajiuliza kama tumefika kiwango hiyo, na kama hatujafika au tumefika, ni vipi tutakomesha ulimi kutangaza yale haifai kutangazwa. Mimi nataka kuwashukuru kwa muungano wenu, ni kielelezo kwetu na kwa kila mtu. Kumshukuru pia kwa sababu ya kutuita tuje tuombe nanyi. Na asanteni, asante Bishop kwa ile neno umetoa. Na nimekumbushwa wakati tulikuwa tunangojea kuingia, nikaangalia Biblia kidogo. Mimi si mtu ati wa kufanya quotation, lakini sio mtu wa kusahau sana, kwa hivyo nakumbuka yale nimesikia, ya kwamba sio kila mtu anaitana Mungu Mungu au Yesu Yesu ataingia katika ufalme wa mbinguni. Wale wanatenda yale kitabu imesema ndio wataingia. Na hiyo inanieleza ukweli ya kwamba sio wale wanajigamba ni Wakristo ambao ni Wakristo. Mkristo ni tabia. Usiangalie vile nanena, angalia tabia. Utajua kama mimi ni Mkristo, kama mimi ni mcha Mungu au mimi si mcha Mungu. Ukiwa unaheshimu mali ya umma, twakujua na tabia yako. Ukiwa huheshimu mali ya umma, hata utuambie wewe ni mcha Mungu, tutakuwa na question mark. Ukiwa hujali maslahi ya wanyonge, hata ujiite mcha Mungu, tutakujua na vitendo. Kwa hivyo kwa viongozi wenzetu, na sio wale wako hapa, ni Kenya mzima, tujue hawa wananchi, hata Mungu mbinguni atatujua na vitendo. Kama kazi yetu tukichaguliwa ni kuwakanyanga wale hawana nguvu, ni kuwadharau na vitendo, basi hata tukijiita siku mzima hatuwezi tukawa ni Wakristo. Na sio kazi yetu kuja kushindana mbele zenu ni nani Mkristo. Hiyo ni kazi ya Bwana. Mungu ndiye atajua wake ni wangapi, wengine ni wa. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na mashindano mbele yenu. Kila mtu afanye yake, tuweke bidii. Siku ya mwisho Bwana ndiye atajua kondoo wake. Mimi ningependa sitaendelea kushinda hapo, ni kusema tutarudi wakati mwingine. Hapa ni nyumbani. Wengi wananitakia mema sababu inasemekana niko na boma Kajiado bado, lakini hiyo ni maombi, itakuja kuwa ni ya ukweli. Niko na marafiki wengi sana Kajiado, na kwa hivyo ni mahali mingi nimekanyanga, na kwa hivyo watu wanafikiria pia mimi niko na boma wapi bado, lakini dunia haijaisha na bado Mungu amenipatia siku nitakuwa kuja kuwa na boma wapi? Kajiado, sababu Kajiado ni Kenya. Asanteni. Bila kupoteza wakati, wacha nimuitie kinara wangu, the people's president, Raila Amolo Odinga.
Haya, asanteni sana, unaweza kuketi. Messi Yesu, Messi Yesu, enda saba Morgan Asholeng. Asanteni sana. Mimi jina yangu ya Kimasai naitwa Meluami. Rafiki yangu hapa Bwana Osoi huyo huyo mwana ndiye ananipata mimi hiyo jina na bado imebaki. Ndio sababu jana huyu kijana yangu Ole Kitora alinipiga simu akaniambia ati kuna hafla ya maombi kule Kajiado, na hao jamaa wangefurahi sana kama wangeweza kufika, kusema jambo kwao. Nikamwambia niko na shughuli mingi zaidi, lakini mimi nitatafuta hata dakika 5 nifike. Si nimefika? Nimefika. Sasa kabla sijaendelea sana, nimetumwa na mjumbe wa hapa Bwana Kakuta Maimai. Alipata habari ya mimi nakuja, na yeye ako huko chini, mahali huko chini karibu na Loitokitok. Akaniambia mimi nimemfanya yeye mbaya, lakini nikamwambia mimi nitapeleka salamu zako. Umepokea? Umepokea? Sasa nyinyi hapa leo nikija, manake mimi si mgeni hapa. Marehemu George Saitoti alikuwa rafiki yangu. Nimemtembelea hapa mara mingi hapa kwake hapo. Mara ya mwisho tulikuja kumzika yeye hapo. Na barabara hii haikuwa vile iko sasa. Leo nimekuja na nimekuta mahandaki makubwa makubwa. Inaonekana kama barabara ambayo inaenda kwa Mungu. Unajua kwa Biblia njia mbaya ndio inaenda kwa ile njia nzuri inaenda jehanamu. Sasa hii hapa iko shida kubwa sana. Mimi nakumbuka nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi, Saitoti aliniuliza nifanye rekebisho kwa hiyo barabara, na nilifanya. Sasa nimeona hii imekuwa mbaya sana. Yule ambaye ako pale sasa alikuwa mwanafunzi wangu kwa kisiasa, Bwana Murkomen. Nitamweleza hii barabara itengenezwe. Nakuja mpaka hapa. Sasa mimi nataka kutoa shukrani sana kwa viongozi wa kanisa kwa yale ambayo mnafanya hii hafla yako ya maombi. Na tena tumeambiwa hapa maneno matatu, ati tumaini, imani, tumaini na upendo. Maneno matatu muhimu sana. Mnaombea hawa watu hapa. Hii ni muhimu. Tena mmekuja madhehebu tofauti tofauti pamoja ili muombe pamoja. Nashukuru tena nimeambiwa hii hafla imekuwa inafanyika kila mwaka tangu miaka 22 sasa. Hii nasema shukrani sana nyinyi yale kazi mnafanya. Sasa nchi yetu inahitaji maombi. Hata eneo hii kuna shida mingi zaidi. Lakini kwanza kwa watu wa Maa, kihistoria, watu wa Maa ndio wanakuwa walitangulia katika nchi ya Kenya hii. Walitoka huko upande wa Misri. Wajaluo wakabaki kwanza Sudan, Wamasai wakaingia Ethiopia, alafu wakapitia hapo Turkana, ziwa Turkana wakaingia hapa. Sasa wakakaa hapa miaka hizi zote. Nchi yao ilikuwa kubwa kutoka mlima Kilimanjaro hadi mlima Elgon na mlima Kenya. Eneo hii yote ilikuwa Masai ndio wanakaa tembea hapo na ng'ombe yao. Wengine wakaja wakaingia na wakakaribisha. Na watu wakaishi pamoja sawa sawa. Alafu mzungu akaja. Mzungu yule mmoja alikuja ya kwanza alikuwa anaitwa Lord Delamere. Ndiye aliangalia, alikuja na farasi kutoka kule upande wa Somalia. Akaingia kule upande wa mlima Kenya. Akazuru hapo kupitia huko Central, akaingia pale Laikipia, akatembea mpaka Nyandarua, akateremka kule Nakuru, kaenda Njoro mpaka kule mlima kule Molo mpaka mlima Elgon. Akaona nchi nzuri sana. Akarudi akatembelea huko gavana alikuwa anaitwa Sir Charles Eliot. Akamwambia hii nchi ni nchi kubwa ambayo mmeshika hapa. Reli imejengwa kutoka Mombasa mpaka kule Ziwa Victoria. Lakini hiyo reli itafanya biashara gani? Hakuna chochote. Itakuwa inabeba bidhaa kutoka Ulaya inaleta hapa ndani ya nchi kavu, lakini kurudi itakuwa inarudi tupu. Mkitaka kufanya hii reli iwe na kazi, mpaka watu waanze kulima katika nchi hii. Na mimi niko na tayari kwenda kuleta wakulima washikilie hii mashamba yenye rutuba hapo, ili waanze ukulima ya kisasa. Mimi nataka nihakikishie kwamba mkulima yeyote atapewa ekari 10,000 bure na wafanyikazi wa mashamba. Gaona akasema si ndio? Wakaandikana barua agreement. Akaenda naye Ulaya kutafuta wazungu kuleta hapa. Akatembea huko, ameenda aongea huko London, kule Manchester, Birmingham, Liverpool, lakini wazungu wengi huko wakati walikuwa wanaogopa Afrika. Afrika ilikuwa inaitwa Wild Africa. Kuna malaria, kuna bilharzia na wild natives. Sisi hatuendi. Kwa hiyo akupata watu wengi, akarudi hapa. Akafikiria tena, akamwambiwa tafuta huko chini Afrika Kusini. Kaenda na meli mpaka pale inaitwa Durban. Akaongea na watu huko. Port Elizabeth, East London, Cape Town, Kimberley, Johannesburg. Kule akapata Waafrika ambaye walikuja hapo walikuwa ni watu kuu wale wa kwanza, hawagopi Afrika. Wengi wao walikuwa ni wapagazi kwa mashamba ya wazungu wenzao. Sikwambia wewe utapata shamba yako huko Kenya, wakasema hiyo ni mzuri sana, alhamdulillah. Ndio wakaleta hao makaburu hapa. Wakaja hapa kupewa mashamba, kushikilia. Yeye Delamere mwenyewe alichukua mashamba eka 250,000. 250,000 alichukua kutoka huko Molo mpaka Njoro, Nakuru mpaka Elementaita mpaka Naivasha, hiyo yote. Sasa huyu gavana mwingine ndiye akaenda sasa akafanya ile agreement na ile Chief Lenana. Dhuluma ya kwanza. Hiyo dhuluma ya kwanza ambayo Lenana anaweka sahihi na yeye hajasoma, hajui anaweka sahihi nini. Hiyo ndio ikaanza kuchukuliwa cha mashamba ya Masai. Sasa mashamba ikichukuliwa kule Laikipia, wakasema wanataka kufanya large scale farming, watoe Masai. Na huko Nyandarua Masai wametolewa kule na ng'ombe yao. Hapo Naivasha wakapewa nafasi maili 10 corridor, Masai wapite hapo na shenji ng'ombe yao. Kashipi na wengine kupeleka Narok, wengine huku Kajiado. Hiyo ndio historia ya sasa imekuwa dhuluma juu ya dhuluma tangu wakati hiyo mpaka sasa. Tulisema tunataka hii historical injustice dhidi ya jamii ya Maa itatuliwe sawa sawa. Mimi nilipokuwa waziri mkuu nilikuja hapa nikamwambia Masai, sisi sasa mpaka nyinyi mjihadhari sana. Msipojihadhari nyinyi mtakuwa endangered species. Mkaa na watu, lakini vile vile ni hapana uza shamba yote. Utakuja kuwa wewe ni squatter tu katika nchi yako, mahali pako hifadhi, sivyo? Sasa wakati huu nikiwacha hii mambo ya dhuluma, ni mambo mwaka juzi tumekuwa na ukame kubwa kwa sababu hii inaitwa climate change. Climate change imeleta shida mingi sana kwetu. Hii climate change imekuja kwa sababu ya vile wananchi wanatumia mazingira. Uharibifu ya mazingira ndio imeleta mabadiliko ya kwa mazingira. Sasa hujui Mvua itanyesha lini, ukame itakuja lini. Sasa mwaka jana kulikuwa na ukame kubwa sana hapa, mkapoteza mifugo mingi sana. Mifugo zingine zinadhofika na hazikununuliwa mapema. Najua sisi tulipokuwa na Kibaki tulikuwa tunanunua mapema kabla ya konda konda sana. Tena tulikuwa tumeweka bei ambayo ina mpaka mtu alipwe hata kama hiyo imekonda sana wakati ile. Lakini sasa hiyo imeleta shida, hasara kubwa kwa Masai, ama sivyo? Sasa ndio sababu nasema mambo ya maombi ni mzuri, lakini mzuri sana zaidi ni kufanya nini? Ni kuhifadhi mazingira. Mimi nilisimamia mambo ya Mau Forest, ambayo watu walikuwa wanaingia kule ndani wanakatakata miti, wengine wanajenga manyumba yao huko ndani. Nikasema hapana, Mau mpaka ihifadhiwe. Wakaniambia mimi, sasa wewe utapata kura zetu. Nikamwambia mimi niko tayari kwenda kuuza mandazi Kibera, lakini Mau ihifadhiwe. Sasa wameanza tena kuruhusu watu kuingia masituni. Wanasema hii msituni tu, ile msitu ambayo imepandwa, lakini hakuna, wameanza kukata miti tena huko ndani ya Mau. Hii mpaka ipingwe na Wakenya. Manake Mau isipohifadhiwa, hata mifugo ambayo Wamasai wako naye hapa hazitakuweko tena. Sasa vile vile, manake sasa tumetoka kwa hali mbaya, na taikana bei ambayo inanunuliwa ile ng'ombe yenu iwe sawa sawa, ndio Masai wanaweza kupata tena mali tena. Manake ng'ombe mingi zilikufa. Mpaka tuwe na mpango ya affirmative action ya kusaidia Wamasai kutoka katika hali mbaya sana. Sasa mimi nataka kutoa shukrani kwenu nyinyi Masai. Mmesimama sana na sisi. Umenipiga mimi kura mara mingi. Kija hapa mimi napata kura mara kwa mara. Natoa shukrani kwenu. Naona dada yangu hapa Paris iko pale. Tuko naye, yule rafiki yangu sana. Tumekuwa naye pamoja ingawa alienda ng'ambo ile nyingine, lakini tuko pamoja tu. Sasa sisi tunataka amani, nataka kanisa mzidi kuombea Kenya amani. Amani ipatikane. Kuna unafiki mingi zaidi. Watu wanapiga kifua hapa na pale, wanafurahia shida ya wenzao. Nisema hapana, Wakenya wote mpaka waheshimiane. Wajinga wengine walisema waliisha Kenya. Wazimu vile vile waliisha Kenya. Hakuna mtu ambaye anaweza kujitokeza kwa boma yake aende afanye maandamano kama hakuna sababu. Lakini kama gharama ya maisha imepanda juu sana, bei ya unga imekuwa juu sana, bei ya mafuta imepanda juu sana, bei ya sukari na kadhalika, jamaa anaumia, sio? Tukasema punda imechoka. Si punda imechoka? Si punda kichoka inafanya nini? Inashuka, shusha mzigo chini, ama sivyo? Kama punda amesema amechoka, amefanya makosa. Amefanya makosa. Yule ambaye anafanya makosa ni yule ambaye anapiga punda bunduki ati punda amesema amechoka. Hiyo ndio ni makosa. Nataka muombee Kenya, muombee amani. Mimi nilikuja kusalimu nyinyi tu siku ya leo. Siasa mimi napiga nje ya kanisa, hapa ndani ya kanisa. Kwa hivyo nisiulize kwa nini. Kwa hivyo mimi nasema asanteni sana kwa kutuambia sisi, na sisi tuko na kitu kidogo tu, maana tunataka kupatia kanisa hapa na hao wenzangu watasindikiza. Milioni moja. Milioni moja. Wanasindikiza. Wanasindikiza 20 watu Sawa sawa. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya heshima kidogo tu, kidogo tu, kwa sababu ya heshima, sababu hapa ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tungelipenda tu kuombea hawa viongozi wetu, lakini naona kwa sababu watu wataenda, kwa sababu ya heshima ya mheshimiwa wetu nominated senator aliyekuwa mbunge wetu, tunaona tu asalimia watu kabla hawajaenda. Dakika moja tu tafadhali, alafu tuombe. Oh, uko sawa? Thank you. Basi hawa viongozi wakuja hapa tuombee, na tunashukuru kwa sababu ya sadaka ambayo mlitupatia. Tunasema asante. Hii mkutano ilikuwa inahitaji mkono na mumeweka. Nauliza tu maaskofu wakuje tukaweze kuombea hawa. Muangalie pande hii, pande hii, pande hii. Muangalie pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Basi nashukuru sana kwa sababu aliyekuwa waziri mkuu ametuletea mkutano huu milioni 1. Ametuletea milioni 1. Kwa hivyo msikie vizuri, ametuletea na imesindikishwa na tunasema ni asante. Kwa hivyo tuinue mikono tuelekeze kwa hawa, tuombee katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa wema na fadhili zako. Ukabarikiwe na ukainuliwe e Bwana. Sifa zote ni zako e Bwana. Asante kwa sababu ya viongozi wetu wote waliokuja katika ibada siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hata kwa sababu ya kusimama na mkutano huu na kuleta sadaka hiyo, Mungu Baba, tunaibarikisha mikononi mwako, ukawabariki Mungu. Asante e Bwana kwa sababu aliyekuwa waziri mkuu na wengine wote walioandamana pamoja na wao, tunaombea amani, tunaombea baraka zako ukapate kuwa pamoja na wao Baba, katika jina la Yesu tunaombea Bwana hata afya yao Mungu, uwabariki Mungu, wahifadhi Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tumezunguka na damu ya Yesu Kristo, tunanena baraka juu ya maisha yao, tunasema ukawatangulie hata mafamilia yao, tumefunika watoto wao, mabiashara yao na kila kitu ambao umempa na damu ya Yesu. Baba, tunanena baraka juu yao, tunasema wakiondoka mahali hapa wabarikiwe Mungu, tumefunika safari yao na damu ya Yesu Kristo. Wabariki Mungu, ukawainue na ukawawezeshe Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante Baba, wabariki wote, tunasema ni asante katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. God bless you. Amen. Amen. God bless you.
Basi ore taa egira aipang' ilomon entotoni irkulikae mikimpang' ake maitasho matoni mikimpang' taa mpaka nikinchoro matangazo pee kitumoki aidip entumo tenkarna Olaitoriani Yesu.